Hujambo na karibu katika Bright Swahili. Jina langu ni Alois Nyakunga na leo nitakwenda kuelezea jinsi utakavyoweza kuitafuta simu iliyopotea bila gharama yoyote kabisa. Ni rahisi, fuata maelekezo haya. Cha kwanza, chukua simu yako, nenda kwenye Google Settings. Baada ya kufika kwenye Google Settings, chagua Security. Baada ya kuchagua Security, nenda kwenye Find My Device au tafuta kifaa changu. Afu huko utachagua kitafute kifaa changu hata kikiwa mbali. Twende tuone, nimeshafanya settings hizo, tuone jinsi gani tunaweza tukaipata device yetu ambayo kwa sasa tunaassume kwamba imepotea. Tunaingia kwenye browser yoyote unayoipenda. Mimi napenda Google Chrome na hiyo ndio naitumia. Nimeandika Android Device Manager. Moja kwa moja inanipeleka kwenye machaguo ambayo hapo nakwenda kuchagua Find My Device. Hii ni system ya Google ambayo wameungana pamoja na Android kuhakikisha ulinzi katika vifaa vya Android unakuwa ni wa 100%. Unaweza ukaona sasa, be ready to find your lost device. Kuna machaguo manne hapa, chagua chaguo hili la nne, click hapo. Baada ya kuchagua chaguo hili la nne, kuna linki kwenye chaguo namba 1 hapa, hiyo ikliki pia. Ukisha ikliki itakupeleka kwenye sehemu au kwenye dashboard ambapo huko ndiko tutakwenda kuipata simu. Kabla hatujafanya hayo, watatuuliza kuweka password ili kuhakikisha je, ni mimi mwenyewe ninaye hitaji huduma ya kutafutiwa simu yangu iliyopotea. Baada ya kuhakikisha hivyo, watatupeleka simu yangu ni ZT Z812. Nadhani unaiona hapo. Kuna machaguo mengi kama unavyoona hapa, kuna play sound, kuna lock the screen au the phone in general, kuifunga simu kwa ujumla au kufuta kila kitu, erase, kufuta kila kitu. Play sound hapo nimeplay na mziki umelia kwenye simu yangu. Oh, unaona unaisikia. Kwa hiyo unaweza tuna stop sasa. Unaona simu yangu iko upande wa huku, unaweza ukaiona pia, ndo Z yenyewe hiyo hapo. Tunaweza tukaangalia map timelines, tunaweza tukaangalia simu yangu iko wapi na mimi niko wapi kwa sasa, unaweza ukaangalia hapo. Na kwa hiyo kama simu yangu imeibiwa nitajua tu, kwa sababu ramani hii inaonyesha kabisa mahali nilipo na simu ilipo. Na huu ndio mfumo ambao hata wakati fulani unaweza ukampata mtu aliyepotea, mhalifu au aliyeondoka na simu yako, aliyeondoka na kifaa chako kwa namna hiyo. Lakini unaweza ukafanya mambo mengine mengi sana, kwa mfano kuroki hiyo simu inayohusika na shughuli hizo ili kuficha data zako, una roki hapo, na unaweza ukafuta data zako kabisa ili asijue chochote, abaki na simu kama simu. Lakini pia kuroki mimi naona ni njia rahisi zaidi kuliko kufuta, kwa sababu ukiroki hakuna namna, yeye mwenyewe atahitajika kuifuta. Inaonyesha betri la simu yangu kwa sasa ni 42% kama unavyoona, na naweza nikampigia kelele kadri niwezavyo, na ikipotea simu hii chumbani kwangu naweza nikaitafuta kama ninavyofanya hapo na ring, basi itaitika kwa namna hiyo. Naamini umeipenda video hii. Kama umeipenda, bonyeza button ya subscribe, jiunge pamoja nasi katika kufikisha gurudumu hili la kuelewa vizuri teknolojia kwako na kwangu pia. Kwa heri kwa sasa mpaka tutakapoonana wakati mwingine.